Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, na moja kati ya andiko ambalo waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ambalo amelipa jina la nje ya boksi. Sasa jana aliweza kuposti andiko hilo ambalo huwa mara nyingi anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti andiko hilo la nje ya boksi kwa kuandika: maisha 101, kuna nguvu ya baraka kubwa sana kwenye kusamehe na kuondoa kinyongo moyoni mwako. Samehe sio sababu umeombwa msamaha, la hasha. Samehe kwa sababu ni neema na sadaka kwako. Samehe sababu utajipa amani moyoni mwako. Akamaliza aka hashtag nje ya box, aka hashtag HK, akimaanisha Hamis Kigwangalla. Baada ya posti hiyo watu wakaweza kuhusisha kuhusiana na kile kitu ambacho Harmonize pamoja na Sallam SK kilikuwa kimetokea katika msiba wa mke wa Babu Tale, mara baada ya Harmonize kupeleka mkono kuweza kumsalimia Sallam SK, na Sallam SK akaweza kupush ule mkono, yani hakutaka kabisa kugusana na Harmonize, kwa maana nyingine hakutaka kabisa salamu ya Harmonize. Sasa baada ya kuhusisha posti ya Hamis Kigwangalla na kile kitu ambacho kimetokea jana, leo ameweza kuposti posti nyingine ambayo kuhusu kusamehe ni general posti kuhusu falsafa ya maisha yangu ya msamaha, na kwa namna yoyote haihusiani na chochote kile na ndugu, akammention Sallam SK, akammention na Harmonize. Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii akamalizia akasema, naomba isitafsirike vibaya na wahusika na ama wafuasi au mashabiki wao, asante. Akaweka emoji ya kufunga mikono na aka hashtag nje ya box, aka hashtag HK Hamis Kigwangalla. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo ameiposti mara baada ya posti yake ya kwanza ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya msamaha na watu kuhusisha na tukio ambalo lilikuwa limetokea jana katika mazishi ya aliyekuwa mke wa Babu Tale. Babu Tale ni moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.